Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako.
Kwa nafasi yangu mimi ni afisa tarafa, tarafa ya Mbagala, lakini niko hapa kumwakilisha mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Godwin Gondwe, ndo ameniagiza kufika katika eneo hili ili kuona namna gani mgogoro huu wa hapa Mwapemba kati ya wananchi pamoja na eneo hili ambalo wao wanaona kwamba ni eneo la wazi, kwamba ni eneo la wazi na halina mtu. Ofisi ya mkuu wa wilaya tumefanya juhudi kwanza kabla ya kuja kuonana na wananchi hapa kuweza kufahamu, kupata dokumenti za umiliki katika eneo hili. Tayari mpaka sasa hivi tumepokea dokumenti mbili, hati tumepokea hati tatu. Hati ni hizi hapa, ni hati za NCCF. Wao wakithibitisha kupitia hati hizi na maafisa ardhi wetu wamezipitia kwamba ni hati ambazo ni original, ni hati ambazo ni halisi, kwamba wanamiliki eneo hili la Mwapemba NCCF. Lakini vile vile kuna hii document ambayo iliwasilishwa serikali ya mtaa na mtu
Hassan Sefu Hassan Matesa.
anaitwa Seif Hassan Matesa, na yeye akidai kwamba eneo hili ni la kwake, akawasilisha hii document. Hivyo basi kama serikali mpaka sasa hivi tuna eneo la, tuna watu wamiliki ambao ni aina mbili. Tumepanga kwamba kwanza kukabidhi dokumenti hizi kwa wataalamu wetu ili waweze kutambua ni dokumenti ipi ni halali. Baada sasa ya kutambua ni dokumenti ipi ni halali, kuja kutambua mipaka ya eneo hili ili wananchi kuweza kujua kwamba ili eneo hili ambalo Matesa anasema ni lake, kama litathibitika kwamba ni lake, mipaka yake ni ipi? Na ili eneo hili ambalo NCCF kupitia hati hizi wanathibitisha kwamba ni la kwao, mipaka yao ni ipi? Hivyo basi tumekuja kuwasihi wananchi kuwa na hali ya utulivu, kwa sababu kama serikali tunaendelea kulifuatilia swala hili, lakini vile vile tumeongea na uongozi wa serikali ya mtaa wa Mwapemba kwamba wananchi wanaruhusiwa kuja kulima kama mnavyoona kilimo kinaendelea, miogo walime, lakini utaratibu ni kwamba kabla mtu hajaanza kulima afike serikali ya mtaa kwanza imtambue na aingie makubaliano kwamba unatakiwa kulima, lakini pale ambapo utatakiwa kuondoka kutakuwa hakuna fidia. Lakini vile vile tumekubaliana kwamba hata wale ambao wanahitaji kulima pia wanaruhusiwa kwenda, lakini kuwe kuna utaratibu wa kulima eneo hili mpaka pale sasa mmiliki halali atakapoamua kuliendeleza eneo hili. Natoa wito kwa wananchi wasijiingize katika migogoro ambayo baadaye itawaletea shida, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari kuna watu ambao wanasema kwamba eneo hili wanalimiliki na si eneo ambalo lipo tu kwamba halina mtu.
Mimi kwa jina naitwa Mikidadi. Mheshimiwa wetu mwenyekiti wa mtaa alinipigia simu na kunipa taarifa kwamba kuna mkuu wa wilaya atakuja kuongea na sisi waendelezaji wa eneo lililotelekezwa. Akasema andaeni watu wako wote siku ya Ijumaa. Alinipa taarifa kama saa 8 Alhamisi. Akasema andaeni kikao, mimi nitakuja kuongea, mkuu wa wilaya atakuja kuongea na waendelezaji wa Mwapemba. Sasa ghafla tukaona anakuja na msafara tofauti na mkuu wa wilaya. Wananchi wakawa na mashaka. Huyu mkuu wetu wa Mwapemba ambaye ni mwenyekiti Mkambara hatukumuelewa na pamoja na wajumbe wake, maana alituambia yeye atakuja na mkuu wa wilaya, hajatuambia atakuja mwakilishi. Sasa watu ambao amewaweka mwenyewe ndio kaweka kule. Sasa tumekuwa na mashaka, kwa nini anakuwa hivyo na kwa nini akutupa taarifa kwamba mkuu wa wilaya Haji atamtuma mtu? Ghafla tu anakuambia bwana amemtuma mtu. Sasa wananchi hawakuelewa kwa hilo, ndio sababu watu wakasema sisi hatuna kikao na mtu yoyote.
Ndio sababu tumekataa kuongea pale, ni hilo tu, hatuna tatizo lingine, isipokuwa tunatoa wito kwa mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya, kama atakuwa tayari anatusikia, tunamuomba aje aongee na sisi, maana sisi ni wanyonge kwake na yeye ndo mkombozi wetu. Tunakuomba sana, tunamuomba sana mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya, kama utakuwa unalisikia hili, sisi ni watu wako na wewe ndo mwakilishi wa rais wetu, na rais wetu mnyonge, watu anatetea wanyonge sana. Tunakuombeni mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya, uje usikilize kero zetu.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.